Nasoma taarifa ya parokia ya Makokola kama ifuatavyo. Parokia Maria Imakulata Makokola, Jimbo Kuu la Tabora, sanduku la posta 13, Tabora, Tanzania. Ripoti ya mwaka 2024 kwa Baba Askofu, leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025. Mwadhama Baba Askofu Mkuu Kardinali Protas Rugambwa, mapadre na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu, tunakukaribisha sana katika parokia yetu ya Maria Imakulata Makokola. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda kuja katika parokia yetu na kupata muda wa kuvitembelea vigango, taasisi na kuongea na viongozi. Moja, jina la parokia, Parokia ya Maria Imakulata Makokola. Mbili, paroko wa parokia Makokola ni Padre Sebi Paul MCBS. Tatu, wakili paroko ni Padre Vinoy Matthew MCBS. Nne, viongozi wa halmashauri walei parokia. Mwenyekiti Godfrey J. Gobo, makamu mwenyekiti Eric Luena, katibu Godwin Msumali, makamu katibu Priska E. Mpapi, muhasini Elizabeth Mkonyoka. Tano, idadi ya kanda katika parokia ni 12. Sita, idadi ya vigango katika parokia ni 10. Saba, idadi ya Wakristo katika parokia ni 7207. Nane, idadi ya vyama vya kitume ni 15. Cha kwanza, chama cha wazee na wastaafu Mtakatifu Agustino. Cha pili, Karismatiki. Cha tatu, kwaya. Cha nne, Legio Maria. Cha tano, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Cha sita, Utoto Mtakatifu. Cha saba, Utume wa Familia. Cha nane, Utume wa Fatima. Cha tisa, Uwaka. Cha 10, Uwakama. Cha 11, Vincent wa Paulo. Cha 12, Viwawa. Cha 13, Wakamiliani. Cha 14, Wasoma Masomo. Cha 15, WAWATA. Mwadhama Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ina mipango ya kuanzisha vyama vipya vya kitume ili kuwawezesha waumini kujiimarisha katika maisha ya kiroho na imani na maadili ya Kikristo na kujiunga na vyama mbalimbali vya kitume kama vile: moja, chama cha Biblia, kauli mbiu Biblia kwa kila familia. Mbili, chama cha familia za Ekaristi Takatifu, kauli mbiu mimi na familia yangu itampendeza Yesu kwa Ekaristi. Tatu, marafiki wa Ekaristi Takatifu, kauli mbiu Ekaristi inatosha. Nne, vijana wa Yesu, Mabano Jesus Youth. Kauli mbiu kila kitu kwa kumpendeza Yesu. 5, wasichana wa Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kauli mbiu Bikira Maria mama yetu wa kutukinga. 9, mafanikio katika parokia kwa mwaka 2024. 1, tumeweza kuadhimisha miaka 50 ya parokia yetu, na katika mipango ya adhimisho kulikuwa na matukio mbalimbali ambayo tulifanikiwa kuyafanya kama ifuatavyo. 1, kila chama waliweza kuandaa wanachama wao kwenda hija takatifu. 2, kuabudu masaa 1786 kwa familia 1846. 3, kuabudu masaa 50 mfululizo. 4, kuandaa kitabu cha historia ya parokia. 5, kuandaa mavazi ya misa ya jubilei. 6, kuanzisha kusali sala za kanisa kila siku asubuhi kanisani kabla ya misa takatifu. 7, kuanzisha umoja wa walimu wa katekisimu kwa shule ya katekisimu kwa kila siku za Jumapili. Kila jumuiya mwalimu wa katekisimu na vitabu vinapatikana. 8, kuanzisha utume wa familia. 9, kubariki familia za vigango vya Izimbili, Uramba, Isenga na Mpenge. 10, kufanya ukarabati na kupaka rangi kanisa na ofisi. 11, kufanyika kwa Popular Mission kwenye mabano retreat. 12, kujenga nyumba ya kumbukumbu ya miaka 50. 13, kukarabati groto ya Mama Bikira Maria na Moyo Mtakatifu wa Yesu. 14, kununua eneo la kanisa Usule na Malolo. 15, kupanda miti ya jubilei. 16, kupatikana kwa msalaba, picha za watakatifu na kitabu cha watakatifu. 17, kusaidia kujenga nyumba za familia tatu. 18, kusali rozari masaa 50 mfululizo. 19, kutengeneza t-shirt za jubilei. 20, kutengeneza kalenda za ukutani za mwaka 2025. 21, kuunda sala ya mwaka wa jubilei na kuzipatia familia zote za parokia. 22, kuwawezesha wagonjwa 10 waliopooza na kuwapatia fremu za kutembelea. 23, kuweka sanduku la jubilei kwa kila familia na kusali kila siku nyumbani kwa pamoja. 24, kuzindua kituo cha sala Usule. 25, kuwapongeza masista walioadhimisha miaka 50 ya utawa mwaka huo. 26, matembezi ya msalaba wa jubilei kwa kila familia za parokia na vigango. 27, matembezi ya sanamu ya Mama Bikira Maria katika familia za parokia. 28, ukarabati wa makanisa ya vigango na kupaka rangi vigango 8. 29, waamini waliweza kuchangia damu siku ya kuchangia damu duniani. 30, watoto waliandika Biblia Agano Jipya. 31, kufungisha ndoa za familia 52 siku ya ndoa za pamoja. 32, kuandaa vikombe maalumu vya kumbukumbu ya mwaka wa jubilei. Kusomesha makatekista wawili wa kigango cha Isila na Famu Mnyamwezi. Vile vile tumefanikiwa kuweka jamvi kwenye ukumbi wetu.
mkubwa. Tumekarabati ukumbi wa chekechea. Tumeweza vile vile kukarabati choo cha umma, kuzindua nyumba ya masista wa Mtakatifu Ana wa Bangalore, huduma mbalimbali za kiroho, masakramenti. Waumini kutoka madhehebu mengine waliopokelewa mwaka 2024 ni 20. Waliopata sakramenti ya ubatizo 224. Wakatekumeni waliobatizwa katika kanisa Katoliki mwaka 2024 ni 26. Watoto waliopata sakramenti ya komunio ya kwanza 2024 ni 176. Watoto waliopata sakramenti ya kipaimara 2024 ni 128. Waliofunga au kufanya sakramenti ya ndoa 2024 ni 96. Waumini waliokiri imani 2024 ni 15. Mbili, changamoto na mbinu za kushinda hali hizo za changamoto. Moja, mahudhurio hafifu kwenye semina mbalimbali, na waumini wengi hawapendi kuhudhuria semina wakati parokia inakuwa imegharamia hizo semina. Kuwahamasisha waumini kujua umuhimu wa semina za kiroho. Mbili, familia 471, 478 samahani, wanaishi maisha yasiyokuwa na ndoa kwetu parokiani, na ingawa baadhi yao wanapenda kufunga ndoa, sababu mbalimbali zinawasababisha kuto kufunga ndoa, kama mmoja haonyeshi nia ya kufunga ndoa. Kuna visingizio mbalimbali, mahali hajakamilika na kadhalika. Baadhi yao hawana uthubutu wa kuja kufunga ndoa na wengine hawaoni kama ni shida. Viongozi wa parokia na jumuiya kushirikiana na makatekista na mapadre wana mpango kuzitembelea familia hizi na kutatua shida zao na kuwasaidia kwa njia mbalimbali na kupanga siku za ndoa za pamoja parokiani na vigangoni ili wasiokuwa na uchumi imara waweze kufunga ndoa bila shaka. Tatu, familia ziko nyingi ambazo hazitoi zaka. Hata viongozi wa jumuiya, kanda na vigango kuandaa semina ya umuhimu na faida za kutoa zaka, na viongozi wawe mfano wa kutoa zaka hizo. Nne, watoto wasioshiriki kwenye mafundisho ya katekisimu ya Jumapili na misa takatifu pia ni wengi. Kuhamasisha wazazi na viongozi wa jumuiya na walimu wa katekisimu kuwasaidia watoto kushiriki katika masomo ya kiroho parokiani. Tano, mahudhurio ya waumini katika kushiriki kwenye misa takatifu za Jumapili ni machache, ingawa hawana sababu za msingi. Wazazi wa kila familia wapate elimu na semina na mafundisho juu ya umuhimu ya uwajibikaji kushiriki katika misa takatifu za kila Jumapili. Sita, waumini wanalalamika juu ya michango mingi ya jimbo na parokia. Kuandaa semina juu ya utoaji ni baraka parokiani, vigangoni na jumuiani. Saba, wanaoshiriki jumuiani wengi Wakina mama na watoto. Kuwatumia viongozi na makatekista wasimamie imara kutatua shida za kila familia, kutoshiriki jumuiani, kusali na kutafuta suluhisho na njia na mbinu mbalimbali. 8, ukosefu wa miradi ya parokia unaongeza mizigo ya kiuchumi. Suluhisho: kuanzisha miradi kama kukodisha ukumbi, fremu za maduka, kufuga kuku na kadhalika. Nitarudia. Namba 8, ukosefu wa miradi ya parokia unaongeza mizigo ya uchumi. Suluhisho: kuanzisha miradi kama kukodisha ukumbi, fremu za maduka, kufuga kuku na kadhalika. 9, waamini wengi hawapo kwenye vyama vya kitume. Waamini wahamasishwe kujiunga na vyama vya kitume na washiriki katika mipango mbalimbali ya vyama. 10, kuna madeni mbalimbali jimboni kwa sababu ya kutokuwa na mifumo ya kukusanya michango hiyo. Mbinu za kuwa na bahasha kwa kutegemeza ofisi ya askofu tunaanza mwaka huu. 11. Mwisho, tunapenda kukushukuru na kukupongeza wewe Baba Askofu Mkuu kwa mbinu mpya ya kufika katika parokia zote za jimbo na kutambua hali halisi za parokia na hasa kufika katika parokia yetu na kazi kubwa unazofanya katika kuwatakatifuza malimwengu na kujenga jimbo letu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa ripoti.